Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi ameweza kuandika ujumbe mrefu kwelikweli hapa kwenda kwa mwanadada Paula baada ya Paula bwana kuonesha dharau kwa Harmonize Konde Boy Mjeshi na kusema kwamba bwana Harmonize yeye hamuhusu. Harmonize yeye hamuhusu. Yaani Harmonize watu baada ya kusema kwamba sasa hivi bwana Harmonize anajiita ni husband and father. Kwa hiyo ni father wa Paula pamoja na Zuu. Lakini Paula ameweza kujitoa na kusema kwamba yeye bwana hahusiani na Harmonize. Hahusiani na Harmonize kwa sababu Paula bwana amekuja hapa na kuandika hapa ujumbe. By the way ilikuwa ni comment kwenye page za Udaku. Baada ya kuwa wale page za Udaku wameweza kuchukua screenshot ya bio ya Instagram ya Harmonize, ambapo bio yake sasa hivi inasoma kwamba yeye ni husband and father, CEO wa Konde Music Worldwide, lakini vile vile ni best artist of the year kwenye tuzo za MTA Tanzania Music Award. Kwa sasa wakachukua zile ile bio alafu na kuweka picha ya Paula pamoja na Kajala, wakimaanisha kwamba sasa hivi Harmonize ni husband wa Paula, wa Kajala, lakini ni father wa Paula. Lakini Paula akaja akakomenti kwenye page ya Jay Mundaku na kusema kwamba sasa uso wangu wa nini hapo? Huyo si ni babake Zuu? Anasema mimi naingiaje hapo na usishwaje hapo mimi? Unaona bwana. Sasa Paula baada ya kusema hivyo kwamba Harmonize ni babake Zuu, mimi sihusishwi naye, kwa nini mnanihusisha naye wakati mimi babangu ni Majani? Unaona bwana. Sasa Mange Kimambi akawa amekiona kila kitu, kwa sababu watu wengi pia waliweza kulalamika kwamba pale Paula huyo ni babako tu, hauwezi ukasema eti uhusishwi naye wakati ni mume wa mamako, wakati anatoka na mamako, hata kama alikutendea makosa kivipi, lakini babako. Mange Kimambi amekuja na kusema kwamba Paula anauliza anachohusiana hapo ni nini na Harmonize. Sasa Mange Kimambi akaendelea kwa kusema kwamba Boni, ngoja nikwambie, Paula ngoja nikwambie, wanamuitaga Boni au sio? Anasema kwamba ngoja nikwambie, kwa nini umehusiana hapo na sio Zuu? Anasema huyo Zuu, kwani Rajabu alikuwa hamuoni siku zote, mbona hakuwahi kuandika a father? Lakini wewe na mamako kurudi ndiyo kaweka hiyo husband and father, akimaanisha nyie ndo familia yake. Hata tatuu kachora nyie na sio Zuu, kawachora nyie na sio Zuu na mama yake. Anasema haya, nimemaliza kukuchamba kidogo, ngoja nikutetee sasa. Jamani mimi anasema kwamba mimi kama CEO wa Zajoto kwenye app ya Mange, anasema natangaza rasmi kuanzia leo sitamsakama tena Paula kuhusiana na kauli ya over my dead body kwa sababu hizi zifuatazo. Anasema nyie Paula anajikaza tu na atafanyaje sasa, kwa sababu mama yake ndio kamua, na hata kama akisema akaze ataishije mjini, na anamtegemea mama yake kwa karibia asilimia zote. Nimejaribu kumwazia maskini na kuvaa viatu vyake, naona kabisa havinitoshi. Anasema kwamba kiatu chake cha kuona dudu ya mume la mama yake, anasema kwamba isee, na kivaa na kivua naona kabisa hakinitoshi, kinanibana. Mnasema sawa, kuna kumsamehe, ila kumbuka kusahau ni ngumu. Unakaa na baba mume wa mama yako ndani, alafu unajua dudu lake, just imagine. Anasema kuna mtu anajikaza tu sababu ya pesa, ila moyoni anaumia ni Paula. Kama kuna mtu anajikaza sababu ya pesa ila moyoni anaumia, basi ni Paula. Na Harmonize hivi anahisi kabisa atakuwa baba au anko kwa Paula kweli? Anasema je, ataweza kumsema au kumfokea akikosea? Nyie mtasema kwamba yote yamepita kwa sababu kwamba nyie mtasema tu kwamba yamepita kwa sababu hayapo kwenu, ila muamini na waambieni tena na tena, kusamehe ni kitu rahisi sana, ila sio kusahau. Kajala angezaa mtoto kama mimi mwenye misimamo yangu, huwa siyumbishwi na hela. Anasema huwa naangalia amani ya moyo wangu. Anasema mbona angekuwa amesha nikosa, angebaki na mume wake, maana mimi kwangu ni bora nile ugali dagaa huku moyoni mwangu nina amani kuliko kula kuku.
wakati sina amani. Anasema Paula, mimi nimekusamehe rasmi kwa ile kauli ya over my dead body, sababu ni kweli ulivyosema over your dead body, maana kiuhalisia hakuna mama mwenye akili zake timamu angeacha kukuazia wewe binti yake akapelekeshwa na pesa na ni hisia zake, kwamba akapelekeshwa na pesa na hisia zake. Anasema mimi nimekuelewa, ila ukileta tu mashauzi yako nitaikumbushia, maana we naye uchelewagi kujisahau na kujishebedua. Anasema kwamba kitu cha kuweka akilini, haya ni mawazo yangu tu na sio sheria, na mnaotumia akili mtakuwa mmenielewa, ila wanaotumia miemko hata uambie nini huwa hawawezi kuelewa kitu. Nimemuelewa sana binafsi. Nimemuelewa sana. Nimemuelewa sana. Mwanzo ameanza kwa kumchamba Paula, ambapo pia nimemuelewa. Ameanza kwa kumchamba Paula, anasema kwamba sasa Paula, ngoja nikwambie kwa nini umehusiana na umehusishwa kwamba wewe ndo mtoto wa Harmonize na sio Zuu. Anasema huyo Zuu, kwani Rajabu hakuwa anamuona siku zote? Mbona hakuwahi kuandika a father? Lakini wewe na mama yako baada ya kurudi kwenye familia yake ameandika husband and father. Anasema akimaanisha nyie ndo familia yake. Hata tatuka wachora nyie na sio Zuu na mama yake. Anasema nimemaliza kukuchamba kidogo, wacha nikutetee. So ndo akaandika hivyo kwamba bwana, kusahau inakuwa ni kazi. Inawezekana Paula kasamehe, lakini kusahau moyoni mwake inakuwa ni kazi. Kusahau moyoni mwake inakuwa ni kazi, kwa sababu aliona dudu la mshua, au sio? Watu wengi wako wamedili sana pale kwenye dudu pale. Yaani hapo kwenye dudu kila mmoja anaongelea sana. Lakini ndo hivyo, wako sasa hivi familia moja, hayo mengine tu yatapita. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote kwa wakati.